Okay. So kuna hao watu wanapenda kuuza nguo ya kuchagua. Nguo ya kuchagua, sijui mnasemanga aje, ati unaenda wanachagua alafu wanaenda kwa shop kuuza. Hataki kununua beli yote, hataka kuchagua. So,
Kuna most of the time tunauzia customer wetu bale, na hawa customer wanachukua mzigo wanaenda naye kwa soko, so wanakata. Kuna wale watu wanaitaga wakukuja kukura kamera. So anakuja ana select zile nguo zitabamba kwa shop yake, anapeleka. The other one, huyo mama ama the customer mwenye anauza atauzia hapo. Advantage on that, unakuta amepata kakitu, ule amemnunulia tuseme nguo kama 10, amemuuzia na 300 300. So akona 3000. So kama bale alikuwa amenunua 7000, ameremain kutafuta 4000.
4,000, yeah.
So inamrahisishia kazi ya kutafuta hizo pesa zingine zinabakia kwa bale.
Ukweli. So what are some of the challenges ambazo nyinyi mnapata especially kwa hiyo?
Challenges kwa mtumba nazo ni mingi, hizo nazo ni mingi. Example, tunaweza sema, tuseme an example, good example, tuseme like a blanket. A blanket ikiwa in bale, kama hauyuko very keen sana kuangalia, unaweza uzia mtu blanket ya mtoto ukidhani ni mtu mzima. Pengine waliweka hizo, we use codes, so anaweza kuwa walitumia code mbaya. Wakaweka code ya blanketi kubwa kwa ya mtoto, of which utaona tu blanketi ni twingi, ile ni hivyo. And another thing, kuna some of the clients, mtu tuseme amefungua blanket, anasema imetoa tuseme 5 by 6 peke yake, haina 6 by 6. Unaona? Of which wale wakipaka blanket wanaweza kuwa hawakuangalia hizo sizes sana. Juu hata hawaangalii.
Hawaangalii.
Wakiangalia ni ya mtu mzima, watapaka kwa bale ya mtu mzima. So hiyo ndio challenge inaweza kuta. Unaambia, unakuta customer ana complain hiyo mzigo ni mbaya, but deep down ukiangalia unaona si mbaya. Hata most of the time unaweza itiwa mzigo uende upige picha, ukipost customer anataka the same thing like that one, lakini kwa mwingine amesema haijamfurahisha, pengine expectation yake ilikuwa 6 by 6 only, ama itoe 6 by 6 alafu itoe kama mbili hazikufika 6. So hizo ndio challenges unakutana nazo. Juu hiyo pengine ulimwambia itatoa 6 by 6 peke yake, pengine naye wale wakipaki walirusha 5 by 6 ama 4 by 6 moja. So that is the ile challenges unapata kwa wingi kwa biashara.
So what about the maybe the opportunities zile unaweza sema atukiwa unafanya mtumba kuna opportunities this and this, this and this, this, you can get this and this?
In mtumba tuseme opportunities sana sana, tuseme example, kuna watu wengi watasaidika on that. Tuseme example, kama sisi tukileta mizigo, kuna watu watapata opportunities ya kazi. Naona on that time kuna mwingine atanunua kamzigo, amepea mwingine, amepata opportunity hapo kwa kazi yake. Juu watu wengi nauziaga mizigo, hata wengine hata hawayuko karibu. So unakuta ukipeleka hiyo mzigo kwa shop yake, kuna mtu ameandika hapo, huyo mtu amepata hiyo nini opportunity ya kufanya kazi hapo, na akifanya kazi hapo pia amesaidia. Unaona? But sana sana sisi opportunities kwa kazi sana sana zinapatikana mostly tunapeaga watu wana offload mizigo, na sana sana ni kukuzia mzigo uende uweze kusaidika.
Very nice. Na kuna kitu ambaye nafikiria about, kuna place yenye unasema watu wanunui bales, wanunui mtumba sana.
Example, kuna kama sana sana watu tuseme wa gishagi. Sana sana. Huyo mtu anafaa kununua trouser imeandikwa Tetema wakiwa wote. Sasa ukiandika imeandikwa hivyo, sijui ati trouser imeandikwa one term. So unakuta ziko mingi kwa kijiji, kila mtu ana compete kununua hiyo. So we kupeleka
Kama tigeti tulikuwa tunavalia. Unajua kwanza kwetu Meru tukitoka kwanza ile time tulikuwa tunatoka kwa nyuma hii mambo ya whatever. Tulikuwa tunavalia trouser ilikuwa inaitwa Y3. Kila mtu kwa kijiji alikuwa na trouser.
Sasa like kama ushagi yetu tulikuwa tunavaa hizi zinaitwa kanyaga. So kila mtu ako nayo kwa nyumba. So unakuta mtu mwenye amefungua trouser ya jeans ya mtumba ana struggle sana kuuza places kama hizo. Tao kuvaa nguo ya so you are very clean.
Ukweli.
Ukivaa nguo ya soo 2 uko very clean. But ule mtu wa gĩcagi alinunua trouser moja akanunua na thao. But mtu wa town alinunua tuseme trouser tano na 200 200. Huyo mtu atakuwa very clean kuliko ule mwingine.
Ukweli.
So ule wa gĩcagi kununua hata T-shirt ya mtumba ni shida.
Ukweli.
Ataenda kununua tuseme T-shirt mpya so that aweze kucompete na hao wenye wako hapo.
Well, that's very nice, by the way.